Naam, katika wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna maneno yanasomeka: hekima, umoja na amani, hizi ni ngao zetu. Ndicho hichi ambacho nimekutana nacho hapa katika soko kuu la Temeke Stereo. Naitwa Khamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Hii ni Simba Fans TV. Tumekuja kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Simba katika soko la Temeke Stereo. Kuna mengi ambayo yamenivutia hapa: mazingira, utulivu, amani pamoja na umoja. Unaona vijana wanazungumza na wazee, unaona vijana wanabadilishana mawazo na wazee, na hiyo ndiyo amani ya Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Na kwenda kuzungumza nao hapa, na tuko na mwenyeji wetu ambaye anaitwa Mzee Hamisi Rashid. Nitampa kipaza hichi aweze kutukaribisha, lakini pia kututambulishia hawa ambao unaona mbele yako. Lengo ni moja tu, kwa Mkapa hatoki mtu. Yale yaliyopita si ndwele, tunaganga yajayo. Simba dhidi ya Raja Club Athletic. Wapeni salamu kutoka pale Morocco. Walikuja ndugu zao RS Berkane, sasa ni zamu yao. Kitanuka, kwa Mkapa hatoki mtu. Tufuate mpaka pale ambapo tutaweka nukta ya maneno haya. Mzee wangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kwa jina naitwa Hamisi Rashid Juma, ni mfanyabiashara wa maeneo ya Temeke Stereo, ni mfanyabiashara wa nazi kitengo cha Temeke Stereo, na binafsi nimependezewa sana na ujio wenu wa nyinyi SF TV kwa sababu mnatoa hamasa katika juu ya mchezo huu, na hivi vitu ndo uzuri wa development katika upande wa sports, vitu kama hivi vinahitajika.
Ndio. Ndio.
Na mimi binafsi pamoja na ujumbe mzima wa Temeke Stereo nilipenda vitu kama hivi viendelee, kwa sababu vitakuwa vinatoa hamasa katika hali ya kuyaendea majambo. Kama ulivyozungumza ndugu mwandishi kwamba kwa Mkapa tu kimtu, mimi ni kweli shabiki wa Simba kindakindaki na nimefurahi ujio wenu hapa Temeke Stereo. Mimi naamini kweli kwa Mkapa hatoki mtu.
Unaniruhusu sasa katika muda huu uweze kunikaribisha niweze kufungua mjadala, tuweze kuzungumza na mashabiki wa klabu.
Na kuruhusu kwa mikono yote miwili tufungue mjadala huu, hapana tatizo lolote hapa, ni sehemu salama na amani. Bahati nzuri mkutana na mashabiki wa Simba kindakindaki, nikiwemo mimi Hamisi Rashid Juma. Karibu sana ndugu yangu.
Bana, kitu ambacho hukifahamu, anaitwa Hamisi Rashid Juma. Ukitoa le Rashid ukipata Hamisi Juma is my name. Remember the name, enjoy the game. Na kwenda kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Simba. Dos Santos Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Kaka, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Kwema?
Kwema kabisa.
Maisha yanaendaje?
Maisha yanaendelea.
Hebu tuambie kwanza biashara ipoje katika maeneo ya Temeke Stereo?
Biashara tunamshukuru Mungu, changamoto ipo ndogo ndogo ya pale na lakini tunamshukuru Mungu maisha yanaenda. Uzuri lazima tujitume, sio tukae tulele mama. Bila kujituma utaona maisha magumu sana. Ila ukijituma basi nafuu itapatikana.
Wewe kijana, hebu mwambie kwanza neno moja vijana wote ambao wapo katika nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Vijana wote nawaambia wapambane, wajitume kutafuta. Wakikaa watakuwa panyarodi, lakini wakijituma basi maisha yatakuwa mepesi.
Sawa, bana, wakijituma watakuwa wenye kutafuta maisha. Tunakwenda kufungua sasa mjadala wetu. Simba inakwenda kucheza dhidi ya Raja Club Athletic. Ni timu ambayo haijawahi kucheza na Simba katika historia, lakini pia ni timu ambayo pengine tunaweza kusema ipo katika viwango ambavyo huwezi kukompea na Simba kutokana na uwekezaji, lakini pia tunasema mpira chochote kinaweza kutokea. Tunazungumza hivyo, tuna ushahidi. Tumeshamfunga bingwa wa michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambaye ana wachezaji, ana uwekezaji, ana kila kitu, lakini kwa Mkapa akafa. Tuanzie hapa kwanza. Slogan ya Simba, hatoki mtu kwa Mkapa. Kama mashabiki, nini ambacho kinakujia akilini mwenu?
Kwanza naamini kwa Mkapa toki mtu, hasa Simba timu yangu ninayoishabikia. Kwa 100% kwa Mkapa toki mtu. Mashabiki, viongozi tunakuwa na msimamo mmoja na tuwagawe watumaini wachezaji wetu kwa kila hali na ubora wa timu yetu, miundombinu yetu. Naamini 100% kwa Mkapa toki mtu, na tunashinda 3-2, tunashinda kwa Mkapa toki mtu. Pointi tatu muhimu.
Pointi tatu muhimu.
Muhimu.
Sawa, hem niambie utofauti wa michezo mingine yote msimu huu ni upi? Msimu umeanza, tumepoteza dhidi ya Horoya kule ugenini, lakini wanasema kuteleza si kuanguka. Jikupue, endelea na safari. Ugumu wa michuano hii unauonaje?
Mechi ni ngumu kwa sababu mara nyingi anaoshiriki mpaka amefikia pale Zimekuwa vilabu vingi katika nchi, lakini mpaka unasimama pale maana umepambana, unakutana mataifa tofauti tofauti. Lakini narudi pale pale kwa Mkapa, Simba tunatoboa. Tunatoboa tena mapema sana tukajaza uwanja. Sio na wasiwasi.
Hebu niambie kwanza, pengine unahisi kikosi cha Simba kimebadilika vipi msimu uliopita tuliocheza ligi ya shirikisho na msimu huu ambao tunakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika?
Kwanza kimebadilika upande mmoja.
Ndio.
Kwanza Chama karudi mwenye mpira wake, take mustake, ingawa upande wa pili wananuna sana. Fundi mmoja karudi pale. Tuna namba 6 mpya sasa hivi.
Sasa mbona unaongea unaangalia wale mashabiki?
Wale watu wa Yanga wale lazima wanakasirika wale. Wanakasirika, lakini majirani zetu tunaishi kwa upendo, sinajua tena. Lakini kiukweli Simba imerudi kwenye fomu. Kuna Chama, naona kuna Moses Phiri kashakuwa fiti, Saido hatari sana huyo mtu, udambwe kama yote. Kwa hiyo tunashinda.
Unahisi namba ambazo zimejitokeza katika klabu ya Simba, wafungaji kuna Saido Ntibazonkiza, kuna John Raphael Bocco, kuna Moses Phiri, kuna Pape Ousmane Sakho, kuna Clatous Chota Chama. Hawa wote katika ligi yetu ya nyumbani wameshinda. Lakini pia ukienda kwenye assist, Chama, Saido Ntibazonkiza, Mzamiru Yassin, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Shomari Kapombe. Zile namba zinaashiria nini kuelekea michezo yetu ya mbele?
Kwanza Shomari Kapombe ile shughuli ameirudia kwenye ligi hapa.
Maki kwanza ucheke.
Karudia sana na Sakho akasema mimi sipotezi. Narudia tena, natoa mfano ile goli sikubahatisha klabu bingwa. Kwa hiyo kaonyesha mfano hapa. Na hii tena mechi hii anarudia tena yale yale aliyoyafanya Sakho.
Kuna bao bora lengine.
Linarudi tena na kiatu lazima achukue, hakuna mwingine.
Eh bwana we.
Lazima achukue.
Kuna fununu nimezisikia kwamba mara hii mnataka kiatu na mnataka tuzo ya mchezaji bora wa michuano.
Mchezaji bora atachukua tena, na mteua mchezaji bora atachukua Chama.
Eh bwana wewe. Acha.
Kabisa kabisa.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa klabu ya Simba ambao wanakufuatilia kupitia Simba Fans TV.
Kwa neno la mwisho nasema Simba tuwe letu moja. Tuaminiane, tushikamane, tuipende timu yetu. Tumepoteza, kuteleza si kuanguka. Hata Ronaldo alikosa penalti, mchezaji bora wa dunia. Kwa hiyo hii kwa Mkapa atoki mtu, narudia kwa Mkapa atoki mtu. Tunashinda. Naitwa Muba.
Bana Muba amemaliza hivyo na kwenda kuzungumza na mzee hapa upande wangu wa kushoto. Moja kati ya sifa ya wazee, wanafahamu each and everything, kila kitu. Sisi hatujaliona jua, wao wameshafika duniani, wameshafanya yao, lakini pia kila kitu wamekimaliza. Sasa ngoja ukasikilize madini kutoka kwa mzee. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mimi naitwa Mohamed Athumani Zombe, nipo Temeke Stereo, mfanya biashara wa nazi.
Sawa, nataka neno moja kwanza kabla ya kwenda kuzungumza. Viongozi wa Simba, lakini pia mashabiki wa klabu ya Simba, wanachama, wachezaji na benchi la ufundi. Neno moja kama mzee wao unawaambia nini?
Nasema wa benchi la ufundi, viongozi wote katika Simba, nasema liwe lao moja, kama ilivyokuwa Simba moja na uongozi uwe wote moja. Simba daima mbele, nyuma mwiko. Na yale yale ambayo tunazungumza, alizungumza ndugu yangu msemaji aliyopita, anasema kwa Mkapa hatoki mtu, na kwetu tunasema kwa Mkapa hatoki mtu.
Sawa,
Huku nikiwa na Chama, huku na Phiri. Ah, wewe acha tu bwana. Wewe acha.
nataka nikuulize, umemwona Sakho?
Sakho, au Sakho mwaka anachukua kiatu kama kawaida.
Kwa nini?
Kama kawaida yake, kutokana na ubora wake na uchezaji wake na jinsi alivyojituma. Na ninamuombea Mungu aendelee kujituma.
Hii bato ya Raja Club Athletic dhidi ya Simba imekuwa kubwa kweli kweli, hususan katika vijana sisi na watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii. Tunaona ile bato inanoga. Wameposti hivi Raja, Simba anaposti hivi, wameposti hivi Raja, Simba anaposti hivi. Ule utamu wa mechi unazidi kuwa mkubwa kweli kweli. Kila mtu ana hamu ya kucheza na mwenzake kwa sababu hawajawahi kukutana uso kwa uso. Wewe kama mzee, mchezo unaonaje? Wazee wana maono mengi sana, wana maono makubwa. Wewe kama mzee, mchezo unaonaje?
Mchezo naona utakuwa mgumu na utakuwa mzuri, lakini yale yale niliyosema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Naombea vijana wajitume na benchi la ufundi lijitume na kila kitu kiwe sawa, basi hakuna tatizo. Palipokuwa na udhia weka rupia. Wazee wanasema palipokuwa na udhia dondosha rupia.
Palipokuwa?
Ikiwa na maana kwamba wazee walipofungamana hakuna ataloshindikana. Kwa hiyo ndio maana kwa sababu palipokuwa na udhia panyeza rupia. Rupia yake ndio hiyo. Umeelewa vizuri? Hiyo ndio rupia yake. Sina lingine.
Haya, hebu tuambie sasa, pengine unaona Simba anakwenda kushinda goli ngapi katika siku hii?
Mimi kama mzee nasema Simba nashinda goli mbili.
Goli mbili.
Goli mbili.
Mungu ajalie maneno yako yawe ya kweli.
Inshallah khairi. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu.
Ndio.
Sisi wote ni wafuasi wake tu.
Ndio.
Lakini yeye Mwenyezi Mungu naomba maneno yangu yawe thabiti na utakuja nikumbuka. Mtu mmoja aitwa Mzee Zombe alizungumza neno hili.
Bana, neno la mwisho kwa mashabiki wa klabu ya Simba ambao wapo ulimwenguni.
Wasema
Neno moja kwa mashabiki wa klabu ya Simba.
mimi neno langu ni lile lile kwamba washabiki, viongozi, tuelewe hili, Simba moja, nguvu moja.
Moja. Utakuwepo uwanjani?
Mungu akipenda inshallah khairi. Sababu maneno ya Mungu siwezi mitihani ya Mungu siwezi nikaipinga mimi, lakini kama nitakuwa hai na uwezekano kwa Mkapa nipo. Mapema tu, mapema tu.
Utavaa uzi? Acha bana.
Uko ndani hauna wasiwasi.
Uzi yako nyuma umeandikaje?
Huu Zombe.
Jezi yako nyuma umeandika. Mzee Zombe.
Utaikuta imeandikwa kabisa nembo Zombe. Na ukikaa utaniona huko nyuma.
Wacha we.
Ndio hivyo hivyo.
Una baya mzee wangu. Bana, mzee Zombe ametupa yake. Ni wakati sasa pia wa kuzungumza na watu ambao walikuwa mbele yetu. Naanza na upande wa kushoto na kwenda na upande wa kulia. Mwenyeji atafunga. Niko sasa na brother. Kaka, habari yako bana?
Safi, kwema.
Waangalie wa Tanzania, kwema kabisa. Maisha yanaendaje hapa Temeke Stereo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Mapambano.
Mungu ni mwema.
Bana, kitu nataka nianze na wewe, salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Jana ametangaza vita ya kwamba leo, siku ya leo ametangaza vita ya kwamba ananunua goli lolote lile ambalo litafungwa na timu ya klabu ya Simba. Tuanzie hapo. Goli moja shilingi milioni 5. Bwana we, vita inakwenda kuwaje siku hiyo?
Sawa sawa, natumaini pesa itakwenda Simba 100%
Kwa nini?
kwa sababu Simba ana safu mzuri, Simba mzoefu katika michuano ile. Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Hata upande wa pili wanajua. Aandae pesa ya kutosha, yapo pointi 3 magoli 3 kwa Mkapa atoki mtu.
Wewe unahisi hamasa hiyo ya Mheshimiwa Rais imeongeza nini katika upambanaji wa klabu ya Simba pamoja na timu nyingine ambazo zinawakilisha nchi katika michuano ya kimataifa?
Kwanza hamasa ya pesa. Pesa ni chakula kilichoiva. Na Simba akisikia swala la pesa huwa anakuwa mkali siku zote, kama Simba alopokonywa mtoto wake. Kwa hiyo kwa maana ataingia na gia ile ya mara kwanza ya ukali waliokuwa nao na ukali kwa heshima kwa rais, ili wasimtupe mkono. Kwa hiyo aandae pesa 100% kwa Mkapa atoki mtu mapema sana.
Kwa upande wako mchezo unauonaje sasa, Simba dhidi ya Raja?
Mchezo ni mgumu sana. Mchezo ni mgumu. Mchezo ni mgumu sana sana sana. Lakini kwa Mkapa atoki mtu.
Wewe utakuwepo siku hiyo?
Hapa nilipo nina ganda langu mfukoni.
Ganda ndo nini she?
Nishakata tiketi kabisa, nipo fulu mimi na familia yangu.
Acha bwana. Wakati Simba iko Gine, mzee ushakata tiketi.
Mapema sana nimekata tarehe 14.
Bwana. Kwa ile siku ya Valentine ndo kiamsha.
Sana.
Hebu tuambie sasa, unaonaje mchezo unakwenda kutamatika vipi?
Mchezo dakika ya 30 ukisoma ubao 2-0
Dakika?
ya 30.
Kwa nataka mlipe kisasi cha wale majirani waliopigwa za dakika za mapema.
Sana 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 sana. Huwa na siku ndo tunakiangalia. Hatuna mpinzani katika nchi hii.
Unahisi tofauti ya Simba na klabu nyingine, kinachowafanya Simba kuwa bora na kuwa vizuri sana katika michuano ya kimataifa ni kipi?
Usizungumzie klabu nyingine, zungumzia Yanga Afrika. Sisi ni wapinzani wetu, wao wakubwa kwa kuzaliwa, sisi wakubwa kwa mambo. Umenielewa? Lakini wao wakubwa kwa kuzaliwa, sisi wakubwa wa mambo.
Nimekuelewa.
Watufate, waige, watafanikiwa. Wakiwa nyuma nyuma watakuwa kama mbuzi.
Huo ndio ushauri wako.
Ndio ushauri wangu, watufate, wasione aibu. Si wakubwa kwa mambo yale. Wewe uamini she?
Naamini si mambo yanaonekana yako wazi.
Mbona kama upo mnyonge uamini?
Mambo yako wazi shekhe.
Sawa.
Makaratasi yanazungumza, namba zinazungumza.
Sana sana sana.
Neno moja kwa mashabiki wa klabu ya Simba.
Kwa mashabiki wangu, kwanza natumia salamu tawi langu la Mzinga, Kongowe Mzinga. Pale ndo lipo tawi langu shuleni. Tushikamane, tupambane kama kawaida yetu. Tunatoka na gari tatu Mzinga. Tunaenda wapi? Kwa Mkapa. Kwa Mkapa hatoki mtu.
Umemaliza hivyo?
Nimemaliza hivyo, sina lingine.
Bana, brother hapa amemaliza hivyo. Na kwenda sasa kuzungumza na mwenyeji wangu Mr. Hamis Rashid. Sasa hapa bana naomba nikae mimi. Ehe, alafu mambo yaendelee hivi. Kwanza kuna mgeni hapa pia nimemuona. Pengine tuweze kuzungumza naye.
Ni vizuri tu, wala si mbaya. Tena yeye akae hapa.
Akae hapa. Mzee karibu tuzungumze. Karibu, karibu. Unajua bana uzee ni dawa eh? Ngoja sasa tupate tiba, maana tulikuwa tunaumwa. Ngoja tupate tiba. Habari yako mzee wangu?
Habari yangu alhamdulillah rabbil alamin.
Bana unaonekana ni handsome wa zamani.
What is this Amsam? What is this?
Umekula zako suti nini, tai kali, saa kali, kiatu kiwi.
Yeah.
Hem, tuambie kwanza siri yako ya utanashati ni ipi mzee wangu?
Siri yangu ya utanashati nipate kuvutiwa na vijana warembo kama weye au kama nyie.
Bana we. Kwa sisi tukikuona tukuige.
Ndio maana utanashati. Na kama nitakuwa mchafu wewe utanikimbia.
Bana. Ni kweli.
Unaweza kusema yule mzee teja nini, wakati mimi sio teja, ni muumini wa dini.
Sawa kabisa. Bana, kwanza tuzungumzie fursa ambayo mmeipata vijana na wazee wa hapa eneo la Temeke Stereo, Simba Fans TV kuweza kuwatembelea na kuweza kuzungumza machache. Ukiwa mzee wa eneo hili, pengine una yapi ya kuweza kuzungumza baada ya ujio wetu?
Mimi nina furaha na nyie kututembelea wageni wetu about the stranger, ila baadhi ya mkono wa kushoto wataleta ile tibanyongo. Kwa sababu gani mmefika na mnaongea na sie? Lakini nyewe waongezi wa taifa hata wale kwemeza mtakuongea nao.
Pengine sasa tuambie, ukiwa kama mzee, watu wengi wamekuwa wakijifunza kupitia wazee ambao wameanza kuliona jua. Simba imekuwa ikifanya mambo makubwa sana katika uwanja huo wa Mkapa. Lakini zamani tulikuwa tunatumia uwanja wa Shamba la Bibi, uwanja ambao nyinyi mna historia nzuri na mnaufahamu vizuri. Tuambie kitu gani ambacho kinapelekea Simba kuwa hatari sana anapokuwa katika ardhi ya Dar es Salaam?
Simba kwanza, kilichokuwa hatari, kuna uongozi bora, uongozi thabiti na wachezaji wao mahususi. Nikisema mahususi Kiarabu ni wachezaji ni kweli kweli. Sasa sisi wapenzi wa Simba wote Tanzania nzima, hasa kitoka Chama, sio tunakasirika, tunataka tufe kabisa. Sisi ndio tunaguswa na ndio tunalia na Chama wetu tu.
Ndio. Na kocha kwa kuwapenda mashabiki amefanya hilo, amesahihisha hilo. Hadi leo mambo ni bulbul, mambo ni moto. Chama pasi, Chama migoli, Chama ice cream ya maziwa. Unaendaga uwanjani lakini?
Mimi mtu mzima, macho yangu yanagiza, siwezi kwenda uwanjani, lakini nipe kama unayo nipe hayo.
Kwa nini usitumie miwani kama mimi?
Lakini sasa itabidi unipime. Ukinipa hivi tu utakuwa lenzi yako sio mbinuko. Mimi navaa lenzi.
Vibe la uwanjani unaiweza lakini?
What is this Bible?
Vibe ile, mafujo nini, shangwe lile.
No, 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 no. No, no, no.
Yaani umekaa hapo nasikia vuvuzela tu pwa.
Siwezi. Siwezi. Mi vijana tu wanangu wananiambia bwana Simba acheza mpira mzuri, mimi napata starehe kwa kuwa common sense is a very well. Sasa siwezi kwenda kule wakati mimi nina nguvu nisukume sukume wauni wauni wauni, siwezi. Zamani mwaka 71 mpaka 80 ilikuwa nakwenda kwa shamba la bibi.
Shamba la Bibi.
Lakini sasa hivi siwezi babu.
Nikumbushe kwanza mchezo ambao unaokumbuka Shamba la Bibi hapo ulikuwa kimataifa. Unasema huu ulikuwa ni wa kiume.
Simba kichezapo hakuna hata mchezo mmoja unaweza ukakosea. Na hasa mchezo mzuri ulinifurahisha wakati Chama na HD Dilunga alipotoa pasi ya mwisho tulivyocheza na Zambia.
Kwa hiyo kukosea akiwa Dar es Salaam.
Mimi nilifurahi sana na nilitoa zawadi hapa kwa HD hapa, nilimpa hela.
Nkana the Red Devil.
Hapo. Mimi hapa.
Ilikuwa 18 ile mwaka 2018.
Watoto ndio Simba, watoto hapa, watoto Simba wote hao. Lakini neno kubwa tulizokasirika sisi, Chama asitolewe, Chama. Chama tu.
Hatolewi tena.
Chama tu. Ipo akitoka Chama sisi watu huko nje hata kula tu. Mimi baba na kwa siwezi kula. Mwanangu ana baba katoka hata na mtoto miaka 10 lakini Chama na baba kavuka Chama. Chama hivyo Chama nyumbani kwangu akija franchise akapewa nyumba bure.
Ai.
Si nakwambia mimi. Na yeye akapewa nyumba bure.
Chama neza?
Sisi malia yetu bwana Chama hivyo Chama kiondoka ondoka huko. Sisi Chama kama yuko mule Simba kusema kupangwa. Sisi tunaumwa. Tunajua sisi tushakufa. Tushauliwa.
Na ujumbe huu nitampelekea Chama aje kuchukua nyumba yake kwako.
Naje mimi nipo hapa.
Kweli?
Si aje tu.
Na hati ya nyumba.
Ati ya nyumba ndio nimpe. Yeye talala tu.
Bana
Lakini pia ati ya nyumba mwanangu ale nje.
mzee wangu, neno la mwisho.
Simba dhidi ya Raja, unaonaje mchezo wa Jumamosi?
Mchezo wa Jumamosi ni mgumu, lakini kwa Simba tunawafunga goli 2-0 na goli assist inatoka kwa mwenyewe mzee Chama. Umeelewa?
Aisee.
Chama anatoa kosi, yule fili anaunganisha kuna kunufa ya kunu. Wote sisi kunufa ya kunu. Naelewa?
Ndio.
Yani jambo la mwisho tena hilo.
Umeota nini hiyo?
Sawa. Hivyo mimi napiga kelele Chama sintoe kocha. Wewe sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Basi hilo ndio langu mimi.
Nikushukuru sana mzee wangu. Bana, anamaliza hivyo na sasa tunakwenda kumkabidhi kipaza mwenyeji wetu Mzee Hamis Rashid Juma aweze kutoa neno la shukrani kwa yale ambayo tumeyafanya hapa, lakini aweze kutoa salamu kwa mashabiki wa klabu ya Simba ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Anakwenda kuzungumza machache kuhusiana na mchezo wa Jumamosi dhidi ya Raja Casablanca, lakini pia neno la mwisho kwa mashabiki wa klabu ya Simba, uongozi, benchi la ufundi pamoja na wanachama wa klabu ya Simba. Huu ndio muda wako mwenyeji wetu mzee Hamis Rashid Juma.
Naam. Kama ulivyotangulia kusema, mimi naitwa Hamisi Rashid Juma. Binafsi napenda kutoa shukrani kulingana na ujio wenu katika kituo chetu hiki cha Temeke na nyinyi wanahabari. Ningependa kuendeleza kutoa shukrani kwa kuendeleza kutufika sisi, kwa sababu inawezekana kuna mengine ambayo sisi tunayo, lakini kwa sababu sauti zetu ni fupi, pindi mnapofika nyinyi inakuwa sehemu ya fursa katika hali ya kufikisha ujumbe kwa wale wenzetu, kwa sababu tunaamini wao na sisi tuko nao pamoja nao. Kwanza kabisa napenda kufocus au kuiendea kabisa klabu ya Simba kwa sababu ndo main point yetu kwa siku ya leo. Mimi binafsi napenda kutoa shukrani kwa kuwa kipindi kifupi wamekuwa na chaguzi, lakini ukiacha chaguzi bado wamekuwa na ushirikiano, na ukiacha ushirikiano bado tunaona klabu yetu mwendelezo mzuri. Kama ninavyoendelea kusema kwamba kimpira bado klabu ya Simba kwa Afrika Mashariki ni klabu kubwa, ni klabu ambayo inaonyesha nia, inaonyesha focus na hata inapaswa kuigwa, kwa sababu yapata miaka miwili ya nyuma klabu ya Simba ndio ilikuwepo Afrika Mashariki peke yake ambayo inawakilisha. Hii ni sehemu tosha ya kuonyesha kwamba ni klabu imezamilia nini. Mimi binafsi ningependa kuendeleza kutoa maoni ya maana advice kwa uongozi mpya. Naamini ni uongozi mpya kwa sababu umechaguliwa hivi karibuni. Kwa kuliona hilo, ningependa watoe ushirikiano kwa pamoja, wawepo pamoja ili tuweze kufikia malengo, kwa sababu umoja wao ndo sehemu ya mafanikio ya klabu ya Simba, na hakuna deni kwa kitendo cha kufungwa kule ni sehemu ya matokeo. Na mimi kama Hamis Rashid, endapo Simba inatokea kupata matokeo mabaya, binafsi nanyongea, lakini kwa kuwa ni sports ni sehemu ya matokeo. Isipokuwa katika mchezo ujao, binafsi focus yangu kwa umoja wao wa klabu ya Simba, naamini kwa 99% klabu ya Simba inashinda. Na inashinda kwa sababu ina sababu zote za kushinda. Timu ni mzuri, wa viongozi ni wazuri, mbaya zaidi tuko nyumbani. Na ukija katika rekodi ambayo tukichukulia katika michezo ya awali, klabu bingwa barani Afrika CAF, klabu zote imeshinda klabu moja tu ugenini. Ya maana timu zote ambazo zilienda ugenini hazijashinda. Kwa hali hiyo inaonekana kabisa kwamba klabu ya Simba bado hawakupotea, ukizingatia kwamba pamoja wamefungwa, lakini wamefungwa kwa ushindi mwembamba, goli moja. Goli moja ni goli ambalo ukiangalia clear chance ambazo tulizipata sisi, like kama ingekuwepo pampatikana umakini tu bila ile pressure, tungeweza kupata na si magoli. Binafsi kwa mfano ukimchukulia John Bocco, si kama mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, ila ni sehemu ya binadamu. Mimi binafsi sina maongezi mengi isipokuwa naamini kocha ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Siwezi kusema kwamba fulani asicheze asicheze, itakuwa namuingilia mtu jukumu lake ambalo mimi sio mlengwa wa jukumu hilo. Binafsi mimi nawaachia viongozi, tunawategemea viongozi, washirikiane viongozi.
Na sisi tutakwenda kama wachezaji wa 12. Mimi binafsi sina kitu, lakini kwa Mkapa saa 6 mchana chakula cha mchana nakula pale. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nakula pale kwa niaba ya kuwasubiri Raja Casablanca. Raja Casablanca si chochote si lolote, kwa sababu wameondoka National Hali pale na walisahau mabegi yao. Itakuwa Raja Casablanca na tukawapelekea kulingana na ungwana wa Tanzania.
Na tukawapelekea kama naniliu ule wa Tanga ule.
Kama mpiga ngumi wa Tanga Kasauni, ndio hivyo. Kwa hiyo sisi waungwana, sisi tunajua sports. Wasitegemee kwamba watakuja hapa kwamba tutawafanyia ubaya, waje tutacheza sehemu ya mpira, na mpira ni sehemu ya sports, ni sehemu ya furaha, lakini waamini pointi 3 wanaacha hapa. Kwa Mkapa atoki mtu. Hii ndo slogani ya Tanzania ya klabu ya Simba. Kwa Mkapa atoki mtu. Na kuhakikishia ndugu yangu Hamisi, kwa Mkapa atoki mtu.
Bana, Simba nguvu moja kwa Mkapa hatoki mtu. Wahenga walisema mgagana upo hali wali mkavu. Simba anapoleta hamasa yake kwa mashabiki kuweza kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, si uchawi, si ushirikina, ni football ambalo linatembea. Mkitaka kuamini, waulizeni Nkana Red Devil, waulizeni AS Vita Club kutoka pale Congo, waulizeni Kaizer Chiefs kutoka Afrika Kusini, waulizeni Orlando Pirates, waulizeni RS Berkane, ASEC Mimosas, waulizeni J Saoura. Timu gani nyingine nimesahau hapo? Nikumbushe kupitia comment. Inaitwa Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Niko hapa Temeke Stereo, nimekuja kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Simba. Michael Isaya nyuma ya kamera ndio ambaye alikuwa anatumulika mwanzo mpaka tamati ya mazungumzo haya kutoka hapa Temeke, wilaya ya Temeke. Tukutane muda na wakati mwingine. Maasalam.